Jina naitwa Peter Malamsha, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya PLV Digital Investment Limited, ambayo kampuni hii ilianza kazi rasmi mwaka 2008, ambayo ni takriban miaka 16, na ilianzishwa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za mawasiliano ya habari pamoja na mambo yote yanayohusiana na information and communication technology kwa Tanzania na pia wakati mwingine hata nje ya nchi. Na tangu tuanze mwaka 2008 tumekuwa tukidili zaidi na mambo yanayohusiana na computer, kusupply computer, kusupply laptops, kusupply tablets, servers na baadhi ya vitu vingine ambavyo nitavimention hapo chini. Lengo la kampuni yetu ilikuwa ni kusaidia hasa kutoa huduma iliyo bora za ICT kwa serikali, watu binafsi, kampuni pamoja na taasisi zisizo za kiserikali, na tumefocus zaidi katika kutoa kusupply network equipment. Tumefocus zaidi katika kutoa kusupply network equipment, kudesign networks kwa ajili ya majengo na hizo taasisi nilizozitaja, pamoja na mifumo mbalimbali inayosaidia mawasiliano katika maofisi. Tuna design pia data center na kusupply equipment zote za data center pamoja na backup systems za hizo data center pamoja na vifaa ambavyo tunavisupply, ambazo hizo ni tunaitaga ni power backup, including UPS pamoja na inverters. Pia tuna supply network security systems like firewalls, na pia baadhi ya product nyingine tunazozifanya ni installations, design na installation za public addressing systems kwenye taasisi za shule, taasisi za dini, kwenye maukumbi makubwa ya mikutano ambayo ni ya serikali au ya watu binafsi. Pia tuna focus zaidi kwenye video conferencing solutions na tunatoa products zetu kutoka kwa manufacturer wakubwa wa hivyo vifaa. Tunasaidia serikali pia kuwafundisha watoto au vijana wadogo katika mashule wanaokuja kufanya practical kwetu.
Kwa jina naitwa Charles Lukindo, ni mmoja wa madirekta wa PLV Digital Investment Limited. Kama alivyoeleza mwenzangu, kuna mambo mengine ambayo tunayafanya ambapo ni fire detection system au firefighting, ambapo tunafunga mifumo ya kuzuia moto katika majengo au viashiria vya joto katika majengo makubwa hata na madogo. Pia tunafanya mifumo ya usalama kwa kutumia teknolojia ya wanaita CCTV cameras. Hizo kamera tunafunga za aina tofauti zenye uwezo mdogo mpaka uwezo mkubwa, ni kutokana tu na requirement ya mteja atakuwa anahitaji. Vile vile katika security hapo tunafanya mambo ya door access control katika security ambayo tuna wateja wakubwa ambao ni mashirika serikalini pamoja na NGO na vile vile mabenki ambao ndo wanatumia mifumo hiyo, kwamba mtu anapokuwa anataka kuingia katika milango lazima hawe na kizuizi ambacho kinamruhusu yeye kuingia katika chumba husika ambacho kinakuwa labda kina nyaraka za siri ama kinahitaji watu wachache.
Waliokuwa na ruhusa maalum ya kuingia mle ndani. Pia katika hapo tunafunga mifumo hiyo ya security kwenye majumba ya watu hata na kwenye makampuni, mambo ya mageti automatic wanaita smart gate. Hizo smart gate tunafunga sehemu mbalimbali ambazo ni kwenye mageti ya nyumbani, pia tunafunga kwenye access labda kwenye mageti labda ya wanapa kunaita gate toll zile, kwa mfano NSSF wanatumia hiyo mifumo, na wengine ambao wanatumia ni kwenye borders ambao tumezifunga hizo net. Kwa mfano Tunduma tumeweza kufunga hizo gate za smart net ili kuruhusu mtu kwamba ameshakuwa released na mamlaka husika labda TRA, ndo anaweza akapita pale kwa kibali maalum kwa kutumia labda kadi aliyokuwa amepewa akaswapu akaweza kuondoka kwenda upande mwingine ambao anastahili. Na katika aliposema mwenzangu, tunafunga video conference system, nazo ni za aina nyingi tunazozifunga. Mikutano midogo hatufungi tu basi, hadi tuna provide software ambazo zina support ile huo muunganiko wa mikutano midogo hadi mikubwa. Kwa hiyo inategemea na mahitaji ya mteja wetu atahitaji nini katika hii teknolojia ya habari na mawasiliano.